Akiongoza hafla ya kufuzu kwa maafisa wa shirika la kuhifadhi wanyamapori KWS huko Manyani, kaunti ya Taita Taveta, Rais Ruto amesema huu ni wakati wa kutetea taifa.
Msikubali mtu awashawishi kudharau nchi yenu. Nchi ya Kenya ni nchi yenu na hatuna nchi nyingine. Nchi ya Kenya ni mali yetu na ni haki yetu, na sisi inatulazimu sisi tutetee na kulinda taifa letu la Kenya.
Kama wanavyo Mheshimiwa Rais.
Anawasihi vijana waache kuwasikiza wanaolenga kugawanya taifa.
We must defend our country. We must never allow negative elements to scorn our country, to demean our country, to spread negative messages about our country. Kenya is first and foremost our home, and we must defend this country together.
Rais amedai kuwa kuna watu ambao wamekuwa wakidharau taifa la Kenya.
Asking the young people of our nation to understand you can never despise your motherland. We must always stand up for Kenya.
Katika hafla hiyo alipongeza shirika la uhifadhi misitu na wanyamapori KWS kwa kuhamia mfumo wa kidijitali kwenye huduma zake, akisema limechangia katika uimarishaji wa mapato.
For the first time, the government of Kenya is directly supporting community conservancies with infrastructure projects such as roads and water supplies for communities, livestock and wildlife.
This passing out parade has the highest percentage of ladies ever in the history of Kenya's ranger recruitment.
Electin Odera, K24 TV.